Batali. Mwanangu kabeba kimunga. Kabeba kimunga kule mtoni. Kabeba kimunga kule mtoni.
Imwe balogi mukwenda kunikila kina mnale tata na mawe ne balaweleo mukwenda tata na mawe ni mboneka umeakanyaga wewe. Batsari, Batsari, Batsari didi hamna bahati. Iwaya waya waya waya.
Mwaki. Mwaki. Mume wangu.
Waya waya waya. Batsari, Batsari, Pididi. Ah, tupele ni mwamba. Batsari, Pididi. Mmeatimba bana leo bana. Alile ina. Kizazi cha piano tunapiga na kuangamiza. Hatupoi, hatuboi, bahati sali hata Didi. Tunakalisha mizuka yote hiyo, umetumwa na Didi na kuondoa humu. Mukwenda tata na mawe niboneka, abana bange bakulelwaga. Piga piano, kizazi cha piano, kanyaga piano, atupele. Mmeingia kwa atupele, mmeatimba hizo habari hatuna. Hizo habari hatuna. Piga piano, naona bado, naona bado. Weka piano, weka piano, ndapiga ndani na nje, hatuangalii uwe mzungu uwe mbongo. Hizo habari hatuna. Meyakanyaga nakwambia. Walile walile.
Nimekuja mganga, unisaidie. Mtoto wangu kapotea mganga, niko chini ya miguu yako mganga.
Akunindila
Atupele mganga,
abana bange bakulelwaga.
naomba unisaidie mganga, niko chini ya miguu yako mganga.
Mganga, hili jambo lishakuwa tatizo sana hapa kijijini kwetu.
Nimeona. Nimeona. Yaani nimeona kabisa.
Tawile tawile tawile.
Hili tatizo sasa limekuwa ni tatizo hapa mtaani, si ndio? Eh? Hili limekuwa tatizo linaonekana eti. Sasa amekoroga atayanywa.
Ameyatimba.
Kayatimba mwenyewe sasa mchezo uliobaki ni kumaliza. Hapa ndo kwa Tupele hapa. Hapa eh? Ah! Ajui nini anachezea eti.
Hizo habari hatuna.
Dundundu mwaliruliru kung'anga kulima masinyunda jojujo mkulima. Hey!
Haya. Wameyatimba.
Kweli wameyatima. Sasa sikilizeni, hapa ndio kwa Tupele. Naomba waambie hapa ndio kwa Tupele, yote yamekwisha.
Hapa ndio kwa Tupele.
Sasa mama, mwanao huyo nimemuona, ingia ndani ukusaidie, hakuna kinachoshindikana. Huyu ndio Tupele original. Sawa, wengine hawa wanakuwaga feki tu. Sasa nyinyi kaeni hapo eti.
Kakaeni pale kwenye msingi.
Makalio wekeni hapo. Hapa kwa Tupele hakuna kinachoshindikana. Kama umeyachokoza basi ujue kwamba hapo lazima urudi nayo.
Naam kiongozi.
Shika. Ah, eti shika hii. Hii hapa. Oho. Majanga tena. Oho.
Tunaangamiza na kutoa kila kitu.
Twende, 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 twende.
Imwe balogi mukwenda kunitira kina mnare tata na mawe ne bana we. Fanya yako, angalia huko. Atibiwa wewe. Mukwenda kunitira kina mnare tata na mawe ne bala wele o. Ikwenda tata na mawe nimboneka. Abana bange bakulelwaga. Batsali utawasimulia wote huko. Mukwenda kunitira kina mnare. Hizo habari hatuna.
Shangazi. Yaani usione nimekuja kama mwenda wazimu. Yaani kuna mambo mengi yamenitokea huko nyumbani kwangu. Yaani kuna vitu vya ajabu vya ajabu sijawahi kuona jamani toka nimezaliwa. Mara saa nyingine namuona mume wangu anakuwa kama paka. Saa nyingine namuona mume wangu kama joka kubwa. Yaani kuna vitu vingi lukuki mpaka nafika leo hapa. Si kawaida. Yaani leo natoka zangu mimi chumbani huko, naenda niende kumwamsha mume wangu, tulikuwa tuna safari yetu. Nakuja kukutana nacho pale, nakuta lijoka kubwa. Yaani joka yani kama liandakonda. Yaani sio joka tu shangazi, joka kubwa. Nikaogopa nikakimbia, lakini nikasema ngoja niangalie pale nilimwacha mume wangu. Niende kujihakikisha, je, kweli hilo ni joka au ni mume wangu? Ile narudi tena nikasema ngoja nijihakikishie. Yule ni mume wangu au joka kweli? Kukuta nakuta ni mwaki. Hata sikuamini. Nikaona tu nitoke mwenyewe nduki. Ndio nimekuja hapo, ndio maana kama mwewe. Na hayo ni machache kati ya ambao niliopitia, mengi sana yapo. Mara natolewa kizazi. Yaani mpaka mimi nimechanganyikiwa shangazi, mpaka unaona nimekuja hapa. Mimi waga ni msiri, lakini mpaka nimekuja hapa na kuambia mambo ya familia yangu. Nimeshachoka. Yaani nimeshindwa kwa kweli kuvumilia. Naogopa. Mume wangu sijui ni nyoka. Yaani nashindwa kuelewa mume wangu ni jini au ni mtu kweli au kuna vitu tu yaani wanataka kutugombanisha mimi na mume wangu au kwa kuna ushirikina. Mimi sielewi kiukweli. Sijui ni jini au nimeolewa sijui mimi na kitu gani. Sijui nimeolewa na mizimu mimi hata sielewi. Wanaamua kutafutiwa jamani.
Pole mwanangu. Pamela.
Asante mama.
Pole sana. Lakini kuna kitu nataka nijue. Toka haya mambo yameanza kutokea tokea, umemshirikisha babako?
Hapana shangazi, sijamshirikisha baba. Si unajua yeye ni mwanaume. Wewe kwangu ndo kama mama. Mamangu alishafariki muda mrefu. Wewe ndo umekuwa mama, wewe ndo shangazi yangu. Na wewe ni mwanamke ambaye unaweza kunielewa mimi. Nikienda kumwambia tu baba yangu tu kwamba yeye sijui imetokea hivi, ataniambia kaa tu kwenye ndoa au nini au hivyo.
Sawa. Kwanza umefanya vizuri. Kwa hiyo hata majirani, marafiki, ndugu zako hujawahi kuambia eti?
Shangazi, mimi unanijua nilivyo msiri.
Sawa. Sasa nikwambie kitu. Nataka nikupe kitu kabla hujafika huko nyumbani kwa mume wako. Nitakupa kitu kitakusaidia. Sawa?
Kitu? Kitu gani tena shangazi?
Nisikie wewe, tulia.
Kama kweli ni yeye anafanya anabadilika badilika, basi leo utajionea mambo. Sawa? Yaani hii kitu ni yani ni siri yako.
Utakuwa umetisha. Ndio.
Shangazi ndio baba. Sawa?
Kila kitu.
Eh. Ndio maana ukaniita mama. Ndio maana nikawa shangazi.
Kwa dawa tayari ushaandaa.
Sawa? Ala.
Shangazi na wewe.
Mimi sitembegi bila hivi vitu, hii kinga yangu shika. Sawa? Paka mikononi, paka mikononi, paka mikononi. Paka paka paka. Paka usoni.
Wote.
Sawa? Haya. Sawa. Sasa hii ingine chukua kidogo, tulie, chukua kidogo unaweka kidogo humu na kwenye nyusi humu.
Hii ni nini sasa?
Utaona tu wewe, majibu utakuja kuniambia. Humu kwenye nyusi.
Havionekani.
Sikiliza, kama kuna kitu kibaya mwanangu kitaonekana.
Kwa kwenye nyusi.
Paka.
Sionekani kweli shangazi, kuonekana kama mwanga.
Kuna wewe, tulia. Mimi si ndo shangazi. Sikiliza. Unatoka hapa.
Ndio.
Sawa? Usimpe mkono mtu yoyote. Yaani mikono kampe mume wako tu peke yake. Hata ukutane na shoga yako aina gani. Tumeelewana?
Kwa wake nisemesha yani mimi
Aka salamu haigombwi. Habari yako nzuri, pita. Sawa?
akinipa mkono.
Ah, kampe mume wako. Na kama kweli anabadilika basi leo utajionea mambo. Na ukweli utaniambia. Simama usichelewe, nenda.
Kwa shangazi likinibadilikia mimi huko jamani.
Wewe, mimi hapa kila kitu naona mwanangu, sinione hivi. Kila kitu mimi ndio master. Mimi ndio shangazi mwenyewe. Sawa? Mimi ndio kila kitu.
Ndio umeanza lini bwana, mimi sijui.
Utajuaje mwana wewe? Hebu nenda hili jungu kuu.
Sasa shangazi mimi naenda kwa sababu umenihakikishia haya mambo yote yanakwisha.
Haya. Sawa.
Sitaona mizimu wala kutolewa kizazi wala kitu chochote.
Wala mdudu yoyote, naomba uondoke. Sawa?
Mimi naenda.
Haya.
Kaka. Mi hata sioni, sijui wifi ameiweka wapi.
Sasa kama huioni.
Takuja niangalizie mwenyewe akija. Takiwa ni wahi, si unajua kaka yako sasa hivi amekuwa mtabibu.
Amekuwa nini?
Eh, amekuwa mtabibu sasa hivi, anagua watu.
Wapi?
Nyumbani hapo.
Haya sawa bwana. Wewe msalimie.
Aya. Aliniambia ni wahi.
Sawa. Msalimie.
Vipi sasa kaka, ile issue ambayo uliniambia utanipa leo? Wow. Wow, my way.
Wazima.
Mimi mzima sio.
Mbona nimekusubiria jana ukuja na kati uniambia utakuja?
Jana nilikuwa namsaidia hapo kidogo shemeji yako. Si unajua sasa hivi ni mtabibu.
Shemu na mapombe yake.
Hayo hayo.
Karibu.
Asante. Ya umezidi kuwa mzuri wewe.
Yaani wewe uzuri unaona leo. Kaka aliona muda mrefu ndo mara akaniona. Si ndio mume wangu?
Ah, ila sasa hivi umezidi.
Uko sahihi tu.
Na, sasa hivi mimi naona umezidi zaidi. Sasa hivi umezidi, umekuwa mzuri.
Kweli?
Leo nakuja kulala kwako.
Karibu, hapa ni kwa kaka yako. Muda wote hapa ni nyumbani, unakaribishwa. Njoo wakati wowote. Awe kaka yako yupo, hayupo, unakaribishwa. Na wewe ni wifi yangu, wewe ni mume wangu.
Sawa kabisa. Leo nipo kwa ajili yako.
Hata kaka yako asipokuwepo, wewe utanitunza.
Eti eh? Haya bwana.
Karibu sana.
Asante kaka. Tarudi baadaye, nakuja kulala huko.
Sio kama mimi nakufukuza.
Hapa una break. Wewe muda wote unaojisikia njoo.
Uniandalie na ule mzigo nilikuwa nimekuja kuchukua.
Nilikuwa nishakuandalia jana, wewe ndio kuonekana. Sawa, hamna shida.
Haya, bye bye.
Haya, mpenzi. Mungu wangu. Mungu wangu.
Wewe una nini?
Nimeshaliwa.